Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizozipata hivi punde kuhusiana na klabu ya Young African iko kama ifuatavyo. Taarifa hiyo imepostiwa na Malcolm Zumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Global Media. Habari iko hivi: kimenuka Yanga. Kuna wachezaji wawili wakubwa ndani ya Yanga wamefukuzwa kambini jana jioni mara baada ya kugundulika kuwa walitoroka usiku baada ya mechi dhidi ya Biashara United. Kocha Nabi alipogundua aliwafukuza kambini na wataukosa mchezo dhidi ya Simba. Taarifa zaidi soon. Hiyo ndio ya kwanza. Mara baada ya taarifa hiyo ya kwanza, watu wengi wameweka comment za kutosha, kisha nitakusomea taarifa ya pili. Anaitwa Aisha Piskali anasema hivi, acha kututoa watu mchezoni mbwa wewe. Lakini pia Peter Herman 90 anasema hivi, huwezi kututoa mchezoni we Koro Wizard. Lakini pia Mnyamwezi 11 anasema hivi, kila mchezaji Yanga ni mkubwa. Anasema hivi, msema kweli Bijampona anasema hivi, sasa itakuwaje wakimsajili Morrison? Lakini pia anaitwa M Kaz anasema hivi, aya sawa, kwa hiyo unataka tukusaidie nini? Anaitwa HG Huse anasema hivi, wachezaji wote wa Yanga ni wakubwa, usitutishe. Lakini pia anaitwa JR Shaibu 6879 anasema hivi, ndugu yangu uongo wote wa nini sasa na taaluki kama hizi kwenye mitandao bana, hatuwezi kutafuta taarifa zingine zilizo sahihi kabisa. Aise, hawa wachezaji wote wako Shinyanga na timu ilisafiri siku hiyo, punguza story ambazo sio. Lakini pia comment nyingine inaitwa Mohamed Kipara anasema hivi, nilijua tu Maradona na Pele, kama nilijua tu ni Maradona na Pele. Johnson D Crowd anasema hivi, acha ujinga wa kukurupuka. Adam Nyoya 369 anasema hivi, kumbe kweli basi vizuri. Anaitwa Joshua Mfilange G Emer anasema hivi, ulichokiandika una uhakika nacho au unaropoka tu? Anasema hivi, unaropoka tu, una elimu gani wewe? Comment ni nyingi katika posti hiyo, lakini nikiangalia posti nyingine inayozungumzia jambo hilo ni posti ambayo imetolewa na Mwananchi. Posti ambayo imetolewa na Wananchi ambayo imewabaini wachezaji wenyewe ambao wameondolewa kambini na watakosa mchezo wa dabi. Taarifa iko hivi: Saido na Ambundo watimuliwa kambini Yanga. Taarifa ndivyo ilivyo kwamba Saido na Ambundo watimuliwa kambini ndani ya Yanga siku mbili kabla ya mchezo wa nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kati ya Simba na Yanga. Kocha mkuu Yanga Nabi amewatimua Saido Ntibazonkiza na Dickson Ambundo kambini mjini Shinyanga. Habari za uhakika ambazo Mwanaspoti imezipata ni kwamba sababu za kutimuliwa kwao inatajwa kuwa ni kutoroka kambini na kwenda mtaani kinyume na utaratibu. Simba na Yanga watakuana Jumamosi Mei 28 katika mchezo wao utakaoamua ni nani anacheza hatua ya fainali, na timu hizo zinakutana zikiwa na kumbukumbu ya kugawana pointi kwenye mchezo miwili iliyopita ya ligi kuu msimu huu. Taarifa ndivyo zilivyo kuhusiana na wachezaji hao kupigwa lungu kuelekea mchezo wa nusu finali kati ya Yanga na Simba. Taarifa hizi umezipokea vipi na unahisi wachezaji hao kukosekana Ambundo na Saido Ntibazonkiza inaweza ikawa ni pigo au pengo kwa upande wa Yanga? Unaweza kushare kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.